Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, pamoja na ujumbe wako, karibuni Korogwe, karibuni Kerenge. Kipekee nichukue nafasi hii kuendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri inayofanyika, ikiwemo kazi ya kutengeneza, kuweka na kusimamia sera nzuri kwa upande wa kilimo, lakini kwa upande wa uwekezaji, hasa kwenye upande wa eneo la sekta binafsi. Kama sio matokeo ya sera zilizowekwa na kusimamiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, hiki kinachofanyika leo hapa tusingekiona. Kwa taarifa tu, sisi watu wa Korogwe kwa miaka 3 mfululizo zaidi ya asilimia 60 ya uzalishaji wa mkonge kwenye nchi hii unatoka kwenye mkoa wa Tanga, lakini kwenye wilaya ya Korogwe. Kwa sisi watu wa Korogwe, mkonge ndio dhahabu yetu. Tunajivunia sana zao la mkonge. Tunampongeza sana ndugu yetu Urio kwa kazi aliyoifanya. Tumleta waziri mkuu hapa wakati fulani kuja kuangalia mashamba, na sasa tumekuja kuona uwekezaji wa ofisi lakini na eneo kwa ajili ya kiwanda cha kuchakata mkonge. Pamoja na kiwanda hiki, lakini uzalishaji ni mkubwa sana, bado kuna uhitaji mkubwa wa viwanda. Habari njema ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye bajeti ambayo inaisha tarehe 30 mwaka huu ilitenga fedha kwa ajili ya kununua mashine nyingine tatu, na tayari taratibu za manunuzi zimeanza kwa ajili ya kuleta mashine nyingine chini ya bodi ya mkonge kuwasaidia wananchi kupata nafasi ya kuchakata mkonge wao vizuri. Lakini pia bodi ya mkonge na Wizara ya Kilimo na sisi viongozi tunaendelea kuzisaidia AMCOS za kwetu hapa tano za mkonge kwa ajili ya kutafuta mikopo kwa ajili ya kununua mashine zitakazosimamiwa na AMCOS zenyewe kwa ajili ya kuchakata mkonge wa watu wetu. Kwa ujumla kwenye eneo la mkonge tuko vizuri. Niwatoe hofu ndugu zangu wa Kerenge na ndugu zangu wa Korogwe. Zoezi la kuendelea kugawa mashamba yaliyo kwa bodi ya mkonge linaendelea, na tumekubaliana baada ya bunge la bajeti tutakuja na watu wa bodi tena kuendelea kugawa mkonge kwa mashamba kwa wananchi ambao wanataka maeneo kwa ajili ya kulima. Haya yote ni kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana, asante.
Uwekezaji safi safi zaidi. Na nikuchomekee na mimi hapo kidogo, ndugu kiongozi, huu mkonge unaoona unaenda kabisa kujibu, kutoa jawabu juu ya matumizi ya kamba za plastiki ambayo serikali yetu awamu ya sita inakataza. Mbadala wake ni kamba za mkonge, na wananchi wengi wanalima mkonge. Uwekezaji kama huu unatunufaisha kwamba wananchi kulima kwao kunakuwa na tija, kwa maana wana sehemu ya kupeleka ule mkonge kuchakatwa, na sisi kama nchi tunasomeka kimataifa kama sehemu ya kutunza mazingira kwa kukataza kutumia mifuko ya plastiki, lakini pia kamba za plastiki, na mbadala namba moja ni kamba zinazotokana na katani.
Nimeanza kilimo cha mkonge kuanzia 2006 na mpaka sasa hivi namiliki hekta 245 na zote nimeshaendeleza. Kutokana na uchakataji na bei za mkonge zilizopanda kwa kipindi hiki, niliguswa kutengeneza, kununua mashine na kuingia kwenye mambo ya viwanda, ambacho kiwanda hiki sasa hivi sitegemei kuchakata tu mkonge, nategemea na kufanya finishing hapa hapa, yani kutengeneza gunia na kamba na vitu vingine. Ndio maana nani hizi kwa hivi. Kwa hiyo mradi huu unasaidia wakulima wote wadogo wadogo na wakulima walioko majirani na mimi pamoja na mimi pia. Gharama za uchakataji zitakuwa nafuu sana kwa sababu wako karibu, usafiri unakuwa uko karibu, na kwa sababu kiwanda katika eneo hili ni kiwanda kimoja tu na ni cha zamani, kimeshachoka.
Mkonge oye! Uwekezaji oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, baada ya kupata taarifa na kukagua uwekezaji unaofanyika kwenye eneo hili, basi naomba nikukaribishe.
Ina maana hata uchakataji wake wa mkonge sio hautoki, haitoi ile fiber ya kutosha. Nyingine zinaenda na maji, zingine zinakufa.